بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa mata yakunu alkhawfu min Allahi ghaira mahmud, ni wakati gani itakuwa ile hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala sio nzuri, bimaana haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa ma yahmilu al-abdu ala al-ya'si min rauhillah, ni ile hofu ambayo itambeba mwanadamu, itampelekea mwanadamu juu ya kukata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walqanuti min rahmatillah, na kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu au huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hinaidhin, na wakati huo ikiwa hofu ya mwanadamu itakuwa ni yenye kumpelekea kukata tamaa na faraja ya Allah, kukata tamaa na rehma za Allah, yatahassaru al-abdu wa yatamada fil ma'siyati biquwwati yasihi, itamchukua kwa nguvu na kumpelekea hofu ya aina hiyo katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kukata tamaa kwake. Na leo haya tunayashuhudia kwa wingi sana kwetu sisi wanadamu. Swali linakuja hapa, kwa nini mwanadamu leo anakuwa ni jambazi? Ni kwa sababu ya mtu huyu amekata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa amejenga hofu ya kwamba kwa hali aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemwacha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemtupa. Kwa hiyo ili aweze kufika mahala anapotaka, ndio leo huingilia kazi ya ujambazi, lengo ili aweze kupata lukumatul aish. Lakini leo ni jambo gani ambalo pia limempelekea mtu kuingia katika ibada ya kuabudu mashetani? Leo watu wengi wako katika Freemason. Ni kwa sababu gani? Ni ile kukata tamaa na rehma ya Allah, kukata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaona kwamba ile riziki mpaka sasa hajaipata, lazima nitafute mbinu na njia ambayo itaniwezesha ya rahisi kwa ajili ya kwenda kuikusanya mali kwa wingi. Sasa leo mtu inampelekea anaingia kwenye ibada za kishetani kama hizi. Unakuta mtu anapewa masharti ambayo ni magumu sana. Miongoni mwa masharti hayo, lazima anatakiwa kila mwaka atoe sadaka, na sadaka ile ambayo anatakiwa atoe sio kwamba atachinja ng'ombe au atachinja ngamia au mbuzi, bali anatakiwa ni kafara ambayo ataitoa ya damu ya mwanadamu, ambapo kama baba yake mzazi yupo hai na anampenda, anatakiwa amtoe babake. Kama mama yake mzazi yuko hai, anatakiwa amtoe mama yake ama ndugu yake ama jamaa yake ambaye ni wa karibu. Lengo ni nini? Aweze kupata utajiri wa haraka. Kitu gani kimempelekea? Ni kukata tamaa na kujenga ile hofu ya kwamba mimi nitakufa masikini. Sasa ili nisife masikini, itabidi lazima nitumie mbinu mbadala ili niweze kupata mali kwa haraka.
Lakini siri ya mafanikio katika ulimwengu huu takwa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila, ni juu yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa umejisahau na kughafilika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, riziki za Allah subhanahu wa ta'ala zitakujia kwa njia ambayo hata usiijua wewe. Kaifa takhafu alfaqra wallahu razika, vipi wewe unauogopa ufukara na umasikini wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye mwenye kutoa riziki. Waqad razaka at-tayra wal-huta fil bahri, hakika Allah amemruzuku yule ndege pamoja na samaki ndani ya bahari. Wa man dhanna anna rizqa yati biquwa, yoyote ambaye atakuwa anadhania riziki ile inaletwa kwa nguvu, kama hivyo mabavu, ujambazi. Ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri, wale ndege wadogo wasingekula chochote, wala wale wadudu ambao wanaishi ndani ya magamba ya miti wasingekula pia. Lakini leo inampelekea mtu anajenga hofu kubwa sana, mpaka hofu ile inamfanya anakata tamaa na faraja ya Allah, anakata tamaa na rehma za Allah, inampelekea kuingilia njia ambazo sio za halali kwa ajili ya kwenda kuitafuta riziki. Qala jalla wa ala, Mwenyezi Mungu amesema aliyetukuka fi kitabi, innahu la yayasu min rauhillah, hakika hakuna ambaye atakata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu makafiri. Makafiri ndio wana sifa hiyo ya kukata tamaa, sio sisi Waislamu. Kwa hiyo sifa ya kukata tamaa hii siyo sifa nzuri. Kaangalie Suratu Yusuf aya nambari 87. Falkhawfu alladhi yuaddi ila alyasi laysa mahmuda, hofu ama ule uoga ambao utakupelekea katika kukata tamaa, hiyo sio hofu ambayo ni nzuri. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana ile hofu ambayo haipendezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.